Inapendeza, inafurahisha, inaleta raha, na siku zote mimi hukwambia wakati ambapo inafurahisha na wakati ambapo inapendeza na inapoleta raha, ni vizuri raha yote tuweze kumumunya sote kwa pamoja. Siku zote Amaica Viwanjani, unapotazama kanda hii ya video, mimi ni mtoto wa mama, kijana wa Nyore, kijana wa Luanda John Anthony Orao. Kikubwa zaidi, kumbuka kwamba weekend mambo mengi sana yameweza kufanyika hapa nchini Kenya na vile vile katika rubaa za kimataifa. Kwa hivyo tutakuwa tunaweza kuanza na hapa nchini Kenya, tujue kwamba ligi ya hapa nchini Kenya NSL imefanyika vipi, vile vile katika ligi ile ya SportPesa Premier League kumetokea vipi, nani ambaye anaongoza, nani alipigwa, na vile vile kule katika rubaa za kimataifa ligi kuu inayoenziwa na wengi sana English Premier League, tutakuwa tunajua ni yapi ambayo yamefanyika. Tukianza na hapa nchini Kenya, kumbuka kwamba ligi hiyo ya SportPesa Premier League ilikuwa inaingia mzunguko wake wa 31 na tuna matokeo hivi sasa. Shabana siku ya Jumamosi walitoka sare ya kutofungana dhidi ya Mwanaulinzi Stars, mechi ambayo ilipigwa kule Gusii kule Kisumu. Kwa hivyo walitoka sare ya 0-0. AFC Leopards yake Ambani, Ingwe ya Tinya, Ingwe ya Mbahana. Alikwambia kwamba AFC Leopards anapotoa kucha zake kila mmoja anachana mbuga. Kwa hivyo alihakikisha kwamba anapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mara Sugar, na ni ushindi ambao ulikuwa na tetesi nyingi sana. Kumbuka kwamba bao la AFC Leopards la pili liliweza kuongelewa sana na hata bado nashangaa katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo mwisho wa siku tutakuwa tunasema kwamba AFC Leopards walipata ushindi bora, alama tatu muhimu. Mathare United dhidi ya APS Bomet. APS Bomet kumbuka inaweza kujihakikishia kuweza kutoka katika ile unasema kwamba relegation. They are fighting relegation. Na APS Bomet ni ile timu ya mafande. Kumbuka ya kwamba APS Bomet waliweza hata kuahidiwa na patron wa kwao ambao ndio waziri wa usalama nchini Kipchumba Murkomen ya kwamba kila mechi ambayo atakuwa anapata ushindi, kila mchezaji atakuwa anapata takriban shilingi 50,000. Kwa hivyo weekend iliyopita hapo jana ama siku ya Jumapili hapo jana walitia kibindoni shilingi 50,000 kila mmoja vile katika ile benchi ya kifundi. Kwa APS Bomet, kongole, kazi kuntu kabisa. Kariobangi Sharks dhidi ya Nairobi United alipata ushindi Sharks. Kumbuka vile vile pia Sharks anaweza kuhakikisha kwamba anajikakamua ndo asiweze kwenda relegation. Aliweza kupiga Nairobi United magoli 2-0. Tusker alipata ushindi dhidi ya Bidco United magoli 2-0 na mwisho wa siku kuweza kujiweka mahala pazuri. Murang'a Seals walipiga dhidi ya Kakamega Homeboyz yake Totoshi Manyula akaweza kuhakikisha kwamba anapata kichapo cha goli 1-0. KCB dhidi ya Bandari alipata ushindi, walitoka sare ya kufungana magoli 2-2. Gor Mahia ya Kaknor alipiga dhidi ya Kenya Police ambaye ndio bingwa tetezi. Nikumbuka kwamba Gor Mahia walitangulia kufungwa, mwisho wa siku akaweza kusawazisha, akaweza kutoka sare ya goli 1-1, na Gor Mahia amepigwa upato sana kuweza kulitoa tajiri la SportPesa Premier League na anaongoza ligi ile kwa alama 64. Posta Rangers dhidi ya Sofapaka, hiyo mechi bado haijachezwa, itakuwa inachezwa Jumanne na itakuwa na kuweka sawa. Tukazama namna ambavyo ligi ilivyo hadi kufikia sasa. Kumbuka kwamba Gor Mahia anashikilia nafasi ya kwanza baada ya kucheza mechi 31. Ameshinda mechi 19 na ametoka sare mechi 8 na vile vile kuweza kupoteza mechi 4. Kwa sasa nafasi ya kwanza kwa alama 65. Nafasi ya pili ni AFC Leopards yake Boniface Ambani na vile vile Fred Ambani washikilia nafasi ya pili baada ya kucheza mechi 30. Hiyo ni AFC Leopards na alama 58. Kenya Police ni ya tatu kwa alama 52. Nairobi United wanafunga 4 bora kwa alama 48. Shabana 5 bora kwa alama 48. Posta Rangers, Ulinzi Stars, Bidco United, Sofapaka. Tayari Sofapaka alishaondokea na wote wanaweza kufight relegation, wana alama 33, 35. Ukitazama namna ambavyo nafasi ya 15, 16, 17 na 18 takriban kila mmoja wanatoshana alama na wote wakiwa ile hatari ya kuweza kushushwa daraja. Kwa ile hatari ya kuweza kushushwa daraja, na wanahakikisha kwamba wanaweza kutafuta alama angalau ndio mwisho wa siku wasiweze kuondokea. Tutakwenda kujuza mengi katika ligi kuu ya hapa nchini Kenya, na tujue kwamba namna mambo yalivyo katika ligi ile NSL. Kumbuka ya kwamba Migori Youth wanaongoza kwa alama 68, 3KFC wanashikilia nafasi ya pili kwa alama 65. Mombasa United yake Peter Okidi. Kumbuka Peter Okidi aliondoka kutoka pale Shabana na kwenda kuelekea pale Mombasa United. Na Mombasa United anapiga upato kuweza kufika katika ligi ile ya SportPesa Premier League. Na Peter Okidi alitoka kule Shabana. Na tangia ingie pale Peter Okidi hamna ushindi wote ambao Mombasa United amepata. You can imagine. Hamna ushindi wote ambao Mombasa United amepata. Kwa hivyo wanashikilia nafasi ya tatu na hata huenda vile vita vya kuweza kufika katika ligi kuu ya nchini Kenya SportPesa Premier League huenda ikawatoka.
Nafasi ya 4 ni Equity Bank, alafu nafasi ya 5 ni Mofa yake inayomilikiwa na Michael Olunga. Nafasi ya 18, 19 na 20 mtawalia ni Mwatate United, Muli Children's Family na vile vile Vihiga United, na wote kwa ile hatari ya kuweza kushushwa daraja. Takuwa na kujuza mengi katika ligi hiyo NSL tukapopatana katika kipindi cha Amaica Viwanjani. Na katika rubaa za kimataifa kule unapotaja Arsenal, unapotaja Manchester United, unapotaja Chelsea, basi shughuli zote huwa zinasitishwa katika rubaa za kimataifa. Arsenal yake Arteta, Chelsea yake Pep Guardiola. Kumbuka kwamba ni weekend ambayo mechi ilikuwa inaendelea katika mzunguko wa 36 na ana mechi moja mkononi Manchester City. Ikiwa kama atakuwa anaweza kuketi vizuri apate ushindi, atakuwa anampa tabu sana ule kocha Arteta. Kwa hivyo baadhi za mechi ambazo ziliweza kuchezwa siku ya Jumamosi, Liverpool dhidi ya Chelsea, mechi ya mapema sana na wengi walikuwa wamengojea kwamba Chelsea ikapigwe. Takwambia kwamba anatoa adui ni mmoja. Chelsea hivi sasa wanaweza kuchungulia Conference League. Hawana namna yote ya kuweza kucheza katika michuano ile ya Conference League, vile vile Europa, vile vile hata UEFA Champions League iliwatoka na wanashikilia nafasi ya 9 hivi sasa. Yaani hata tujui kama atapata chochote. Hata huenda akamaliza nafasi ya 11 kule. Maana yake wanakungutwa baada ya kungutwa, hata baada ya kuweza kumfuta kocha Rosenior ya kazi. Walitoka sare ya goli 1-1 baada ya Liverpool kutangulia kufunga katika dakika za kwanza kwanza pale kupitia kwa mchezaji Fenerbahce na vile vile Chelsea kupitia kwa mchezaji Fernandes ama Enzo Fernandez. Halafu Fulham walitoka alipata kichapo cha goli 1-0 na ni mechi ambayo tulishuhudia kadi nyekundu mbili kwa faida ya Bournemouth, akapata ushindi. Manchester United dhidi ya Sunderland. Sunderland walikaza sana, utakwambia Manchester United, mashabiki wa Manchester United kwamba wale walikaza. Walikaza hadi nusura mambo fulani yakaweze kutaruka, shakum si matusi. Kwa hivyo walitoka sare ya 0-0 dhidi ya Sunderland. Brighton dhidi ya Wolves, masaibu ya mwanaotoi yaliendelea. Wolves alipata kichapo cha magoli 3 komboa ufe. Na ni dhahiri shahiri kwamba Wolves atakuwa anaondokea ligi ile ya English Premier League, atakuwa anakwenda kushiriki kule katika ligi ya Championship. Alafu Manchester City dhidi ya Brentford. City alipata ushindi wa magoli 3 muhimu, alama 3 muhimu, maanake mwisho wa siku anastahili kupata ushindi. Ikiwa atakuwa analegeza, atakuwa anamwachia Arsenal nafasi. Forest dhidi ya Newcastle toka sare ya goli 1-1 hapo jana. Kumbuka hiyo Forest vile vile ana fight relegation. Ikiwa atakuwa anajiweka sawa, atakuwa anaweza kujinusuru kutoka katika mitego hiyo relegation. Palace dhidi ya Everton, mechi ambayo tulishuhudia magoli mengi sana, magoli 4 kwa faida wote wawili walitoka sare. Magoli 2-2. Aston Villa vile vile toka sare ya magoli 2-2, mechi ambayo tulishuhudia magoli mengi sana. Arsenal, unapotaja Arsenal lazima umtaje Arteta. Mechi ambayo kidogo wengi walikuwa wamekaza sana, utakwambia kwamba adui ni mmoja. Wengi walikaza ya kwamba angalau Arsenal ikapigwe, lakini mwisho wa siku Mungu wa Arsenal ni nani? Bahati dakika za mwisho mwisho. Na vile vile pia ni mechi ambayo ilikuwa na tetesi nyingi sana, mechi ambayo ilikuwa na vurugu nyingi sana, sintofahamu nyingi sana. Maana yake West Ham walifunga goli wakaweza kunyimwa mfumo wa VAR. Kwa hivyo tutasema kwamba ni mechi ambayo ingeishia sare. Ni mechi ambayo ingeishia sare, lakini kwa Arsenal, kwa sababu Mungu wenyu huwa halali mwisho wa siku, ama Mungu wao huwa halali, wakapata alama 3 muhimu ambayo imewaweka mahali pazuri kwa kuweza kutetea ama kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanalibeba taji hilo la EPL, English Premier League. Anaongoza Arsenal kwa alama 79. Nafasi ya pili ni Manchester City baada ya kucheza mechi 34. Kumbuka City ana mechi moja mkononi na mechi ambayo atakuwa anapiga dhidi ya Palace juma hili siku ya Wednesday, watakwambia ama Women Crush Wednesday. Alafu Manchester United yake Carrick anashikilia nafasi ya tatu kwa alama 65 baada ya kutoka sare na Sunderland. Nafasi ya nne ni Liverpool kwa alama 59 baada pia kutoka sare na Chelsea. Nafasi ya tano ni Aston Villa baada ya kutoka sare dhidi ya Everton na alama 59. Kwa hivyo kutazama nafasi ya nne na nafasi ya tano wote wametoshana alama, mechi sawia zote wamecheza, na vile vile advantage iko kwa Manchester City, maana yake ana mechi moja mkononi, na ikiwa atapata ushindi katika mechi hiyo atakuwa analeta ushindani sana katika ligi ile ya English Premier League. Bado mesalia mechi takriban mechi mbili tuweze kulifunga msimu huu wa mwaka 2025 mwaka 2026. West Ham United, Burnley, Wolves mtawalia wote washikilia nafasi ya 18, 19 na nafasi ya 20, na katika ile hatari ya kuweza kushushwa daraja. Kwa hivyo acha tutaona nani ambaye atakuwa anaweza kuondokea katika ligi ile ya EPL ili kuwapisha wale wengine ambao wako kule chini waweze kurejea. Vile vile bila kusahau, kumbuka kwamba Champions League final itapigwa tarehe 30 pale Chelsea, sio Chelsea, Arsenal wakizipiga dhidi ya Paris Saint-Germain ambaye ndio bingwa tetezi wa taji hilo. Je, unadhani kwamba itakuwa historia itaandikwa? Manake ndio mara ya kwanza Arsenal wanafika katika fainali na wanacheza na bingwa ambaye tayari ana taji hilo. Do you think that Arsenal watakuwa wanaandikisha historia ya kulibeba taji hilo? Talk to us kwenye comment section, manake pale TikTok tafuta Amaica Media, vile vile Amaica Entertainment, Amaica TV, YouTube tafuta Amaica Radio, Amaica TV, Amaica Entertainment, katika ukurasa wetu wa Instagram na X tafuta Amaica Media Official, note 9 10 katika mita bendi ya 88.4 katika ukanda huu wa magharibi. Kumbuka kwamba Amaica Viwanjani ndio simba wa sport katika ukanda huu wa magharibi. Tupatane wakati mwingine. Nimekuwa kwa mtoto wa mama, kijana wa Nyore, kijana ya Luanda, John Anthony Orau. Usibonyeze kidude.